Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hii leo tena ni siku nyingine, wababe wa Tanzania kwenye soka, Simba dhidi ya Yanga. Hii leo nakwambia kwamba hakuna atakayeondoka uwanjani, ni lazima kipigwe. Muda ni ule ule, saa 11 za jioni kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini hapa tunakwenda kuangazia kikosi ambacho kinakwenda kuanza hapo baadaye, yaani kikosi cha Simba. Na kama hujakiona kikosi cha Yanga, kuna video nyingine ambayo tayari tumeweza kuipost, basi pia unaweza kutazama ni kikosi gani hicho cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza hapo baadaye. Hapa tunaangazia kikosi cha Simba. Nambari 1, yaani golikipa Aishi Manula. Aishi Manula, moja ya magolikipa hatari ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yaani kwa sasa yeye tunaweza kumwita ndiye nambari 1 kwenye nchi ya Tanzania. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa alionao. Hii leo kwa mara nyingine tena anaendelea kuaminiwa kwenye lango la Simba. Mchezo mkubwa, kiwango bora alichonacho, anaweza pia akawa moja ya watu ambao wakaamua matokeo ya mchezo huu. Beki wa kulia pembeni yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, moja ya mabeki hodari ndani ya Tanzania, vile anavyokaba, lakini pia vile ambavyo anashambulia, yupo kwenye ubora wa hali ya juu kweli kweli. Hivyo ni moja ya mchezaji naye ambaye pia atakwenda kuamua mchezo huu. Lakini pia beki wa kushoto pembeni yupo Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala naye ukimtazama jinsi ambavyo anacheza Kapombe, ukimtazama jinsi ambavyo anacheza Mohamed Hussein Tshabalala, maeneo mawili tofauti lakini maeneo yanayofanana, mwingine kulia mwingine kushoto, lakini ukitazama uwezo wao ni kama vile unafanana. Hawa wote ni mabeki wa juu zaidi ndani ya Tanzania. Beki nambari 4, yani katikati, Pascal Wawa. Pascal Wawa kutoka nchi ya Ivory Coast amekuwa mmoja ya wachezaji ambao wanaaminiwa na kocha Didier Gomes da Rosa. Hii yote ni kutokana na ubora mkubwa alionao. Hivyo hii leo moja kwa moja atakaa kwenye eneo la katikati, yani nambari 4. Lakini pia eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na beki mwandamizi ndani ya kikosi cha Simba na pia timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, Joash Onyango Achieng. Nani asiyefahamu ubora wake? Nani asiyefahamu juu ya kitu ambacho anakitoa ndani ya klabu ya Simba? Uimara wake, jinsi ambavyo anakaba, jinsi ambavyo anawazuia washambuliaji hatari. Hii yote ndiyo ambayo inamfanya awepo kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Lakini pia twende tutazame kwenye maeneo ya katikati. Tadeo Lwanga hii leo atacheza kwenye eneo la kiungo mkabaji, na siku zote ndiyo eneo ambalo tunamzoea kumuona. Ubora wake, umahiri wake, jinsi ambavyo anakaba, jinsi ambavyo anawazuia wachezaji wengi katikati. Hiki ndicho ambacho kinamwendeleza kumwaminisha kocha Didier Gomes da Rosa kwamba ni moja ya viungo hatari ambao wamesajiliwa ndani ya Simba kwa msimu huu. Lakini pia eneo hilo hatakuwa peke yake, atasaidiana na Mzamiru Yasin.
Mzamiru Yassin tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, moja ya viungo punda. Mimi napenda kumwita hivyo, jinsi ambavyo anapambana, jinsi ambavyo anaipigania jezi ya Simba. Hivyo leo moja kwa moja atacheza kwenye eneo hilo, lakini pia kiungo cha juu atakuwepo Larry Bwalya. Nani asiyefahamu uwezo wa Larry Bwalya? Moja ya viungo ambao wameleta mpira ambao upo safi kweli kweli, soft touch wa Tanzania tunamwita hivyo. Hii yote ni kutokana na jinsi ambavyo anatuliza mpira chini na jinsi anavyoupeleka kokote kule ambapo ana uhitaji wa kuupeleka, hivyo atacheza eneo hilo. Lakini pia wakati huo winga ambaye pia atakuwa anatokea kushoto, wakati mwingine atakuwa anatokea kulia, atakuwa ni Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama namba yake halisi ni nambari 10, lakini Larry Bwalya tayari amepewa nafasi ya kucheza hapo, ya maana kwamba Chama atakuwa wakati mwingine anatokea pembeni, wakati mwingine anatokea katikati, hivyo amepewa nafasi hiyo ya kucheza kwenye eneo hilo. Lakini pia kushoto atakuwepo Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone tunafahamu ubora wake, mikimbio yake, jinsi ambavyo mabeki wengi wamekuwa wanapata tabu pale ambavyo wanakuwa wanakutana naye. Moja ya wachezaji hatari ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, uimara wake mkubwa, jinsi ambavyo akimiliki mpira anaonyesha anaupeleka wapi, na haswa akiwa karibu na lango, ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa hawapotezi nafasi ovyo. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji atakuwepo John Raphael Bocco. Nani asiyefahamu ubora wa John Raphael Bocco? Nani asiyejua kwamba John Raphael Bocco mpaka sasa hivi ana mabao 14 sawa na mshambuliaji wa Azam Prince Dube. Mbio za kugombania ufungaji bora wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ndicho kitu ambacho kitamfanya pia hii leo autazame mchezo huu kwamba aongeze angalau goli moja au mbili ili aweze kukaa pale juu kwa furaha zaidi. John Raphael Bocco atakuwa ni mshambuliaji wa mwisho. Nirejee, alafu pia uweze kutoa maoni yako kwa kikosi hiki. Yanga wanaweza wakatoboa mbele ya kikosi hiki cha Simba? Sema mwenyewe, Simba atatoboa. 1 Aishi Manula, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein Tshabalala, 4 Pascal Wawa, 5 Joash Onyango, 6 Tadeo Lwanga, 7 Clatous Chota Chama, 8 Mzamiru Yassin, nambari 9 John Raphael Bocco, 10 Larry Bwalya, 11 Luis Jose Miquissone. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajia kwenda kuanza kwenye mchezo hapo baadaye. Na kama nilivyokuambia kwamba toa maoni yako kwa jinsi ambavyo umetazama kikosi cha Simba, alafu pia usisahau nimeposti kikosi cha Yanga, nenda pia utaitazama, utaona video tu hapa. Bonyeza hapo chini Swahili Media, utaipata video ya kikosi cha Yanga. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa habari kemkem za kimichezo.